Uzalendo ndani ya chama na nchi na serikali yetu kuiheshimu kama tulivyoiunda sisi wenyewe Chama cha Mapinduzi. Serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kuwe na maadili yetu ya pamoja na itikadi yetu ya Chama cha Mapinduzi, uzalendo usitutoke zaidi vijana wetu. Somo la uzalendo, somo la uraia. Hapa katikati nyuma huko sisi tulikotokea tulikuwa tunapata haya mafunzo, tulikuwa tunakwenda Youth League pale tunasoma siasa, itikadi za chama, uzalendo tulikuwa nao sisi wakati tunakuwa mpaka hapa tulipofika. Unajua hii ni nchi yangu, unajua hichi ni chama changu. Ilikuwa tukifika kwenda kupiga kura huulizi kwani Ali au Makame au Fatuma au Asha au Thuwayba? Hapana, tunaangalia Chama cha Mapinduzi, sisi tunapiga kura. CCM oye! Ni uzalendo ule ulikuwa unaitwa. Tumeshiba siasa, tumeshiba, tulikuwa tunajua nini mapinduzi, historia ya nchi tulikuwa tunaijua. Sasa masomo haya yawepo katika mafunzo katika viongozi wetu wapya, kuwakuza vijana wetu katika kukubali na kujikubalisha ndani ya nchi yao, wajue tofauti, wajue historia, wajue tunakotoka, wajue tulipo, na lazima wajue tunakotakiwa kuelekea kule, na ili twende sote kwa kasi moja. CCM oye! Lakini sio tuingie tu kwa kadi, lakini tujikubalishe na itikadi za chama. Tumekula hapa kiapo, nitasema kweli daima, fitina iwe mwiko. Utalinda nchi yako, hutotumia cheo chako kwa faida yako. Hizi ndo itikadi zetu sisi ndani ya chama, lazima tuziheshimu, tuziendeleze, tuzikubali ndani ya vichwa vyetu. Tusiseme tu kama tunaimba, hapana, tuzikubali. Na sisi wazazi tuwaeleweshe hivyo watoto wetu, maana na sisi tulilelewa hivyo tukaeleweshwa hivyo, na ndio maana tukafika hapa. Sasa na watoto wetu na wao tuwaelimishe hivyo, tuwaeleweshe hivyo, ili wafike kule tunakotaka kwenda. Twende nao naweze kubadilika na mazingira yanavyokwenda kidunia, lakini itikadi za chama, uzalendo wa nchi yao uwepo pale pale. CCM oye! CCM oye!
Jana tumetimiza miaka 54. Tumetimiza miaka 54, tumeweza kusimama, sauti zetu zinasikika kila pahala. Hamuoni raha hiyo? Ilikuwa mwanamke hawezi kusimama, si ndio? Lakini leo tunaweza kusimama na kuongea. Lakini leo hii alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katushushia neema na wanawake pia tumekuwa viongozi. Ukisikiza historia, hakuna waziri mwanamke, hakuna mwandishi mwanamke, hakuna mbunge mwanamke. Leo sisi sote hapa tunajivuna, si ndio? Wakuu wa wilaya wanawake, raha tupu. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee kuyaenzi mapinduzi ya mwaka 64 ili tuendelee kupata fursa na tuzitumie vizuri.
Basi ndugu zangu, tumempata makamu. Kusini tumekuwa wakiwa muda mrefu, Zanzibar tumekuwa wakiwa muda mrefu, lakini Mungu ametusaidia, tumempata makamu, makamu wetu jembe, makamu wetu anatosha. Uongo?